Hapa ni wilaya ya Karagwe iliyopo mkoani Kagera, ambapo unajengwa mradi mkubwa wa maji unaogharimu zaidi ya bilioni 64, na mradi huu utakapokamilika unatarajia kuhudumia watu zaidi ya 300,000. Siku ya leo tunao wataalamu kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bukoba kanda ya Karagwe, wanaeleza hatua mradi huo ulipofikia, huku mkuu wa wilaya ya Karagwe akitoa maagizo na maelekezo ili kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Margaret Nyange, ni meneja wa BUWASA kanda ya Karagwe, pia ni counterpart katika utekelezaji wa mradi wa maji wa miji 28 Kayanga uliopo katika wilaya yetu ya Karagwe. Awali ya yote, nipende kumshukuru rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupambania sisi wana Karagwe, hasa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali iliyomo ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu pamoja na taifa letu kwa ujumla. Kwa sisi Karagwe tumepata bahati ya kipekee kupata mradi huu mkubwa wa kimkakati, mradi wa ujenzi wa miji 28. Mradi huu ambao ndio utakao suluhisho kwa tatizo la upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ya Karagwe. Katika mradi huu ulianza utekelezaji mwaka 2023 mwezi wa 4 na unatarajia kukamilika ifikapo Disemba 2025. Mradi huu wa Ruaha Junju au mradi wa miji 28 unatarajia kunufaisha wakazi zaidi ya 300,000 ndani ya wilaya yetu ya Karagwe, kwa sababu maeneo ambayo yatapitiwa na mradi huu, maeneo yote yataweza kupata huduma hii ya maji. Kazi ambazo zimepangwa kutekelezwa katika mradi wetu wa maji wa miji 28 ni ujenzi wa intake au chanzo cha maji chenye ukubwa wa lita milioni 17 kwa siku. Vile vile kutajengwa mitambo mikubwa ya kutibu maji yenye uwezo wa kutibu maji lita milioni 16 na 500,000 kwa siku. Vile vile tutajenga tenki la lita milioni 5 ambao litaweza kusambaza maji ndani ya maeneo yote ambayo yanategemewa ndani ya mradi huu wa miji 28. Zaidi ya hiyo, tunatarajia kulaza bomba katika umbali wa kilomita zaidi ya kilomita 40, ikiwa kilomita 35 bomba kuu zinazotoka kwenye tenki kuja katika eneo letu la Kayanga. Baada ya hapo itasambazwa katika maeneo mbalimbali yaliyopo ndani ya wilaya yetu. Wanufaika katika mradi huu itakuwa ni kata 12 ndani ya wilaya yetu yenye zaidi ya wakazi 300,000. Sambamba na hilo, katika eneo letu la Kayanga na Umurushaka au kata ya Bugene na Umurushaka pamoja na kata ya Ihanda ambayo kabisa haikuwahi kufikiwa na huduma ya maji, kata hii itaenda kutolewa changamoto ya upatikanaji ya adha ya maji katika eneo hilo. Vile vile tutapunguza kwa asilimia 95 adha ya upatikanaji wa maji ndani ya maeneo yetu ya Kayanga na Umurushaka ambayo yalikuwa yanapata huduma hii kwa mgao. Mpaka sasa kazi mbalimbali ambazo zimeshatekelezwa katika mradi huu ni usanifu umeanza utekelezaji, na katika tenki tayari imeanza ujenzi wa tenki. Hatua iliyopo wameshamwaga zege ya awali, tunasema PCC, na wapo katika hatua ya usukaji wa nondo ili kuweza kuinua kuta za tenki. Pia tayari katika siku ya leo tumepokea bomba mbalimbali ambazo zitatumika katika ulazaji kutoka kwenye chanzo cha maji mpaka kwenye sehemu ya mitambo ya kutibu maji kuelekea katika tenki. Tumepokea bomba kubwa. Siku hii ya leo tumekusanyika kwa pamoja ili tuweze kupokea bomba hizi na kuwasihi wananchi katika maeneo hayo ambapo miundombinu hii itakapohifadhiwa waweze kuwa walinzi wa miundombinu hii, kwani miradi hii ni miradi ya kijamii ambayo ni endelevu. Ili iweze kuwa endelevu, lazima jamii shiriki katika utunzaji wa miundombinu hiyo, miradi yetu iweze kufanikisha na iweze kuwa endelevu kwa jamii yote na wilaya yetu tunayoitegemea. Mradi huu wa miji 28 unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 64 na milioni 320. Vile vile baada ya kukamilika mradi huu, adha ya upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ya Karagwe itaenda kuisha moja kwa moja. Hatutokuwa na changamoto tena ya upatikanaji wa maji katika maeneo yetu.
Naomba nitoe wito kwa viongozi wenzangu, mtendaji wa kata wa kijiji wa Kwavya, kama tunafahamu, kwa sababu tunapewa mafunzo kila siku, wewe ni mkurugenzi kwenye eneo lako, wa kata wa kijiji yuko wapi?
Ndio. Mimi nina kaimu kijiji, nina kaimu kata, mimi ndiye mtendaji wa kijiji hiki.
Wewe una kaimu, sawa. Kwa hiyo lazima kila siku upate taarifa nini kinachoendelea kwenye mradi.
Kila siku, ndio.
Umpe katibu tarafa, na katibu tarafa angalau mara moja kwa wiki ufike kwenye mradi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tutakuwa angalau baada ya wiki moja, kama sio mimi atakuja katibu tawala pamoja na mkurugenzi.
Ndio.
Mradi huu ni wa kwetu.
Kwa hiyo tutausimamia kwa karibu kufuatilia kwamba kazi zinafanyika. Kama kuna changamoto ya kudelay mtuambie. Kwa sababu kuna taratibu wakandarasi wengi, tukija hapa kazi inafanyika kwa siku hiyo, unaona kama kinaweza. Tukiondoka nao wana relax. Baadaye wanakuja kuomba kwamba tuongezewe muda. Kwa hiyo naomba wizara pamoja kwamba watu wa BUWASA mnaosimamia mradi, tunataka mradi ufanyike kwa mujibu wa nini? Wa mkataba kwa spidi. Nimesema tena mradi huu tuna maslahi nao makubwa sana. Tuna maslahi nao makubwa sana. Tunatamani tuone maji. Mradi huu ni wa muhimu sana kwetu. Nikisema wa muhimu, wa muhimu kweli. Lakini kusimamia haki kama mwenyekiti alivyosema, na sisi tutasimamia. Kwa hiyo tunawaomba tuwe macho on kwenye mradi huu. Hatuwaingilii, lakini lazima tujue kinachoendelea kila siku. Sisi tutakuwa tunakuja kuwatembelea.
Pia tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa tunaopata katika viongozi wetu wa serikali pamoja na chama, hasa hasa katika utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu umekuwa ni msukumo zaidi kwa Mheshimiwa mbunge wetu, Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, katika jitihada zake za kuhakikisha mradi huu wa kuondoa adha upatikanaji wa maji umeanza utekelezaji. Sambamba na hilo, tunamshukuru zaidi waziri wetu mwenye dhamana sekta ya maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, kwa jitihada zake za kipekee za usimamizi na ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ndani ya wilaya yetu, mkoa pamoja na taifa kwa ujumla, kuhakikisha kina mama katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu yanaondokana na adha ya upatikanaji wa huduma ya maji.